FAR Rabat wameuliwa kwenye mtego wao. Kama kawaida ya mataifa ya kaskazini, vilabu vyao vikiwa ugenini mara nyingi hawapendi kuichangamsha mechi, muda mwingi wao wanataka kuipozesha mechi na dhumuni ni kumfanya mpinzani asiwe kwenye rhythm yake, na leo FAR Rabat walifanya hivyo kwa Young Africans. Muda mwingi wao walikuwa wapo behind the ball na kuwasubiri Yanga kwenye counter attack. From middle block to low block, kuna muda FAR Rabat walianza kukabia katikati kisha kuzuia kwenye eneo lao kwa namba kubwa ya wachezaji. Hawakuthubutu kuwapa pressure Young Africans kutokea juu muda mwingi. Yanga walikuwa free kutoka kwao kwenda mbele. FAR Rabat waliziba mianya mingi ya katikati ya uwanja, waliwaacha Yanga waende zaidi pembeni, maana walizuia vizuri cross. Yanga ukiachana na mbinu sahihi za kocha, leo wachezaji walijitoa sana, kila mchezaji alionekana kuitaka mechi muda wowote. Work rate kwa kila mchezaji ilikuwa kubwa sana, walihakikisha kila eneo ambalo walipaswa kufika walifika. In short, wamemwagika jasho sana kwa ajili ya points tatu za leo. Unaweza ukaona FAR Rabat ni wa kawaida na ukaona hawastahili hype ambayo kabla ya mechi walikuwa wanapewa na watu wengi, lakini inabidi tu ukubali na kuisifu Young Africans kwa ilichokifanya leo. Kila kitu kwao kilikuwa perfect, ingeweza kuwa hata zaidi ya goli moja. Jitihada binafsi za kipa wa FAR Rabat zimeifanya mechi imalizike hivi. Nimeipenda bato ya Ecua na Corneiro, ule upande wa kushoto wa FAR Rabat na kulia kwa Young Africans. Walinzi wa FAR Rabat mara nyingi sana wameokoa mipira ambayo kama wangezubaa kidogo basi wangepata adhabu. Selection ya kocha wa Young Africans kwenye eneo la kiungo limempa kile alichokitarajia. Work rate ya maana, Max Mudasiri na Duke wamekichafua haswa, achana na ufundi, ile kazi ya kitume pale katikati ya uwanja ni moto sana. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Neli TV. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.